Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tarehe 2 ya mwezi wa 10 2018 ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava mwenye sifa zake nyingi sana Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Kila mmoja haishi kumsifia pale inapobidi kuonyesha mazuri yake ambayo amekuwa akiyafanya kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia amewashawishi vijana wengi sana kufanya muziki kwa kuamini kwamba muziki ni biashara, muziki unalipa, muziki unaweza kukufanya kuwa tajiri mkubwa sana. Muziki pia unaweza kukutengenezea wanasema connection. Muziki unaweza kutengenezea marafiki wapya na watu wengine wengi sana ambao watakuwa around you. Diamond ni mmoja ya watu ambao ametengeneza hiyo hali kwa watu wengi sana au vijana wengi sana mtaani, na wakaamua kujiingiza kwenye muziki wa Bongo Flava ili na wenyewe waweze kupata mafanikio kama ambayo ameyapata Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii pia ambaye ameshinda tuzo nyingi sana Bongo na nje ya mipaka ya Bongo, tuzo za Afrima, tuzo za Kilimanjaro Music Awards ambazo zilikuwa za hapa nyumbani, lakini pia tuzo nyingi sana MTV pia amewahi kushinda, Channel O na nyingine nyingi sana ambazo unazifahamu. Hii ni kuonyesha tu jinsi gani ambavyo ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na anaheshimika pia kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Ukitaja listi ya wasanii watatu ambao wana mafanikio, basi huwezi kuacha jina la Diamond Platnumz. Kama ukiliacha utakuwa ni kweli utakuwa mgeni sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nyumbani kwa kweli, na utakuwa umepitwa na vitu vingi sana. Sasa kwenye kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa, kama kawaida vilitokea vitu vingi sana. Kwanza alitutambulishia mjengo wake mpya ambao uko Mbezi, ambao inatazamiwa anaenda kuuhamia hivi karibuni. Ni moja ya vitu ambavyo pia vimewafurahisha mashabiki wake ambao wameona kwamba ni kitu kizuri Diamond kuonyesha muziki wake umemlipa mpaka kuweza kufanikiwa hivyo, kumiliki mjengo mkali kama huo. Though kwenye mitandao ya kijamii pia zimeibuka comments kwamba mjengo huo amekodisha na hajanunua kama ambavyo raia wamefahamu hapo awali. Lakini all in all ni kwamba ni mjengo mkali, mjengo wa gharama, whether amenunua au amekodisha, ni mjengo mkali ambao hata kama ni kukodisha basi ni gharama kubwa sana, na naamini zimetumika kuweza kupata huo mjengo pia. Sasa baada ya yote hayo pia Bwana Diamond ameamua kutumia kurasa yake ya Instagram pia kuweza kualert moja ya taarifa ambayo nafikiri itakuwa ni njema sana kwa wakazi wa Tandale, nyumba sehemu ambayo Diamond pia ametokea, ameishi pia, amekulia huko pia. Nafikiri itakuwa ni taarifa njema sana kwa wakazi wa huko, kwa sababu Diamond siku zote amekuwa hawatupi kabisa. Kama utakumbuka vizuri, kwenye sikukuu ya Eid alikuwa kule na alijaribu kuwagaia, wanasema alijaribu kushare na wao sikukuu kwa kuwagaia vitu kadhaa kama mboga, mchele na pesa kwa ajili ya kuweza kusherehekea nao sikukuu ya Eid. Kama utakumbuka vizuri, mimi najua utakuwa unakumbuka kile ambacho alikifanya Diamond kule na raia kibao kumshukuru kwenye kile ambacho amekifanya. Lakini Diamond siku zote amekuwa hayuko nyuma kwenye swala zima la kutoa, na nafikiri ndio maana hata Mwenyezi Mungu muda mwingine anamjalia hivyo. Ndio ambavyo kauli za watu wengi mtaani wanasema kwamba mafanikio yake inawezekana yanachangiwa pia na jinsi ambavyo jamaa amekuwa akijaribu kutoa sana, na ndio maana anampokea sana. Kupitia kurasa yake ya Instagram leo amepandisha bango ambalo linasomeka Thank you Tandale, tarehe 5 mwezi wa 10 2018, Tandale Maguniani, saa 7 kamili hadi 12 kamili jioni. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, na baada ya hapo chini ameandika caption ndefu. Amesema katika wiki hii ya kusherehekea uzaliwa wangu, Ijumaa tarehe 5 nitakuwepo nyumbani kwetu Tandale katika uwanja wa Tandale Maguniani kuadhimisha pamoja na Watandale wenzangu. Siku hiyo ambayo nimeipa jina la Thank you Tandale, yani asante Tandale, itaambatana na vitu mbalimbali ikiwemo kuwapatia wakazi 1000 bima ya afya ya kuweza kutibiwa mwaka mzima bure, kuwapatia kina mama 100 mitaji ya 100,000 hadi 2, kuwapatia pikipiki bodaboda 20 kwa vijana 20 wa Tandale ili nao kuweza kuanza safari ya kujiajiri, lakini pia kukarabati shule zetu za msingi zilizopo Tandale pamoja na kuweka matanki yatayosaidia kuhifadhi maji ili hata ikitokea kikatika wanafunzi na walimu waweze kupata huduma muda mwafaka Kupitia tanki hifadhi. Siku hiyo pia kutakuwa na wageni mbalimbali waalikwa kutokea serikalini, kwenye taasisi na makampuni mbalimbali, lakini pia hata macelebrity mbalimbali, ili kuweza pia kuongea mawili matatu kwa wakazi na vijana wenzetu pale Tandale, ili kuweza kuoneshana ni vipi tunaweza kupata njia ya mafanikio. Tafadhali usikose kuungana nami. Akamaliza na asante Tandale, a boy from Tandale, najivunia utandale wangu, najivunia utanzania wangu. Hivyo ndo ambavyo ameandika Diamond kupitia kurasa yake ya Instagram, na ni moja ya posti ambayo imewagusa watu wengi sana baada ya kuiona jinsi ambavyo Diamond amekuwa always akiwa karibu na jamii yake ya Tandale, jinsi ambavyo amekuwa akijitoa kuhakikisha kwamba anasaidia jamii kwa mambo kadha wa kadha. Comment ya Daniel Santos amesema, aisee, kweli wewe ni mfano wa kuigwa, kweli una moyo wa kusaidia. Mungu asikusahau kwa mema yote unayoyafanya. Maombi yangu ni uzidi kuishi miaka mingi kwa kuwakomboa Tanzania walio chini kimaisha, hasa vijana. Big up sana Simba. Lakini Shilole Bad Girl Shishi amesema tisha mno Diamond Platnumz. Vanessa Mdee amemnyoshia mikono juu kwa kukubali kile ambacho amefanya. Lakini DJ Tumatizi amesema bro, nakupenda sana, mwisho ishi miaka mingi sana. Lakini Online Babies amesema naona mwenyekiti wa serikali za mitaa hapo washaweka listi ya wamama wa kupewa 200,000 hizo, da brother Diamond. Lakini Kasolo Junior amesema baraka kwako mzee. Msami Baby ameonyesha ishara ya kwamba safi sana, hongera. Lakini Sky Tanzania amesema kubwa sana. Lakini Frank Brown amesema da, kwa mchango wako huu unafaa tukujengee sanamu pale Posta, walahi. Mungu akuongeze kwa kila jambo liweze kufanikiwa. Lakini anaitwa Kaka Dennis amesema da, wewe mwamba, Mungu akuweke miaka bukujero, unajua matumizi ya pesa, heshima kwako. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimejitokeza chini ya posti hiyo ya Diamond kuonyesha jinsi ambavyo raia wame appreciate kwa Diamond ambacho anaenda kukifanya tarehe 5 mwezi wa 10 pale Tandale. Nimeona wengine wakijaribu pia kuvutia sehemu mbalimbali ambazo wana represent kwamba Diamond usiishie Tandale tu, jaribu kusogea mpaka huko kwenye mikoa yetu wengine, ili iweze kutuonyesha hicho ambacho wanakifanya. Na nataka nikukumbushe pia Diamond si mara ya kwanza kuonyesha hisani kwa watu wa Tandale tu, aliyejenga pia msikiti kule Mtwara kama utakumbuka vizuri. Harmonize ni mmoja wa watu ambaye alitujuza kupitia Instagram yake kwamba Diamond ni mmoja wa watu ambaye amesimamisha msikiti kule Mtwara kwa ajili ya kuwasaidia watu kadhaa kuweza kuabudu kule. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa akijitoa, lakini tumekuwa tukiona kwenye vitu vingi sana. Juzi kati pia amejitoa kwa ajili ya mwanadada Hawa ambaye anahitaji matibabu na gharama kama ambavyo alibainisha ni kwamba si chini ya milioni 50. Pia unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Diamond amejaribu kujiweka karibu na jamii yake na kuonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kuwasaidia waweze kupiga hatua, na kama ambavyo amebainisha kwamba kuna baadhi ya vijana 20 ambao watapata nafasi ya kupewa bodaboda ili waweze kujiajiri na kujiingizia kipato. Kwa hiyo kwenye comments nyingi ambazo nimeziona ni kwamba watu wanafurahia kile ambacho anafanya Diamond na wamemshauri pia, kwa sababu ameanza na Tandale, ajaribu kutanua tena mipaka kwenda nje ya sehemu nyingine. Kuna sehemu nyingi sana ambazo zinakosa vitu kama hivyo. Kama ambavyo ameamua kufanya kwa Tandale, si vibaya akifanya na sehemu nyingine pia. Lakini kuna wengine amesema kwamba Bongo kuna wasanii wengi pia ambao wanafanya vizuri, wana kipato, wakijaribu pia kuiga mfano wa Diamond kwa kile ambacho amekifanya, na wao at least wafanye basi hata sehemu ambazo wana represent, sehemu ambazo wamekulia, ili kuhakikisha kwamba wanawasaidia kwa kinamna moja au nyingine kuweza kuifanya jamii iweze kuwa karibu na wao. Lakini pia wengine wanasema kwamba Diamond anafanikiwa kwa sababu amejitengenezea ukaribu na jamii ambayo anawakilisha. Leo akipita Tandale basi mitaa yote inafungwa kwa sababu tu ya ukaribu ambao ameutengeneza, na wasanii wengine wanafeli hapo tu kwa sababu hawajatengeneza mapenzi ya dhati kwenye sehemu ambazo wanawakilisha, mikoa ambayo wanawakilisha. Kwa hiyo huo ni mfano wa kuigwa kutoka kwa Diamond, ili na wao pia waweze kupata mapenzi hayo ambayo anayapata Diamond kutoka kwa wanatandale ambaye amekuwa nao since siku ya kwanza ana release ngoma ya Kamwambia ambayo ilifanya vizuri, baadaye Tatizo Kwao Mbagala ambayo ilifanya pia vizuri, na kuonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa akiwapenda na kujaribu kuwa karibu nao. Hata ukifuatilia albamu yake inaitwa A Boy From Tandale, kuonyesha tu jinsi gani ambavyo jamaa ana appreciate kuwa mwana Tandale, ana appreciate kutokea hapo kuishi na wakazi wa pale, kuonyesha ni mapenzi tu ya dhati ambao anajaribu kuendelea kuwaonyesha. So ukiona shabiki wa Tandale anamsupport Diamond ni kwa Sababu yeye pia ameonyesha kuwathamini, ameonyesha kuwa nao karibu, ameonyesha kuwajali pia, na ndio maana wenyewe wanamrudishia hizo fadhila ambazo amekuwa akionyesha. Dropisha comment yako hapo chini tuambie kwenye kile ambacho anakifanya Diamond, wewe una kitu gani cha kusema hapo? Alafu utaruka na comment yako kwenye post yetu ambayo inafuata kuonyesha tuko pamoja na wewe ambao umekuwa ukifuatilia story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Asante sana kwa kutufuatilia, asante kwa kwanza kusubscribe channel yetu na kudondosha comment yako hapo chini.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.